Ambazo Mheshimiwa Rais Bi Samia kaziteua zije zitutembelee na kutusikiliza kero. Mapokezi ni mazuri na watendaji wanaonekana wazuri, na tumeeleza mapungufu ambayo tulikusudia kueleza hapa, lakini hofu ni hatua za mwisho za ukamilishaji wa utendaji, ufuatiliaji, kwa sababu tuna mapungufu mengi na walioyasababisha ni watu mashuhuri wenye uwezo, wako kwenye ngazi za juu. Sasa utakapowazungumzia lolote, kwa kuwa sisi ni wadogo na hatuna ubavu, wanatuita waongo. Tunaomba taasisi hii itusaidie kwa vyovyote vile, itusaidie. Ni ukweli mtupu, na yeyote atakayesema sisi waongo tupambanishwe na yeye. Hiyo A. B, jamii huko inazongwa na matatizo, dhulma, rushwa na mengineo mengi. Kwa hiyo nawashauri Mheshimiwa Bi Samia airuhusu hii timu, aikuze, ihamie vijijini kwenye jamii, ikahamie, ikaone mashaka, shida, dhiki. Kila mmoja ana dhiki yake iliyomgusa, lakini watu wana mengi. Sasa kutokana na hali za maisha ya kijamii, si kitu rahisi kuja huku, si kitu rahisi. Hali ya maisha ni ngumu. Kwa hiyo kuondoka moja kwa moja akaja huku, kule nyumbani ana familia na haijui ataipatia chakula gani na akakipata wapi, afunge safari aje kwenye mabanda haya, si kitu rahisi. Sasa nyinyi mjue hilo, ni vyema kutenga muda maalum mkawafuata, ni sawa eh? Mkawezeshwa, mkawafuata jamii popote ilipo.
Fatma Salmu Ali ni mkazi wa Chanjaani Chake Chake. Tunamshukuru Mama Samia kwa kutuletea huduma hii na changamoto mbalimbali tukazipata. Kwa hiyo tunamshukuru kama rais wetu, Mwenyezi Mungu amjalie, ampe wepesi na mambo mengine pia majukumu yake amfanyie wepesi. Sisi tunashukuru kwanza, tumekuja hapa tumepokelewa vizuri na tukuwepo hapa, wanaofanya kazi hapa wanatuchangamsha vizuri, tunaongea vizuri. Kama sisi tumekuja na kesi yetu, tumeshughulikiwa vizuri. Kwa hiyo tunaomba wananchi, kila mwenye shida yake, matatizo aje, tunapokelewa vizuri na huduma zinaenda vizuri kwa wafanyakazi. Inshallah Mwenyezi Mungu nao afanyie wepesi. Tulikuwa tunakosa haki, lakini baada ya kufika hapa nashukuru haki zinaenda vizuri, tunapata mwongozo mzuri na tunasikilizwa.
Kwa kweli wananchi wameitikia kwa wito kwa moyo mkunjufu sana, kwa sababu wanakuja mara kwa mara kwa ajili ya kutafuta huduma na migogoro ambayo wanakutana nayo na vikwazo ambavyo wamekutana nayo, na wamekuja kutuelezea hapa na kutafuta suluhisho ya changamoto ambazo wamekutana nazo katika kupata huduma za kisheria. Na kwa kweli kila ambaye anakuja hapa baada ya kutoa malalamiko yake na changamoto kuelezea na kupata suluhisho ya changamoto hizo, wameweza kufurahika na shughuli hii ambazo inaendelea hapa katika usaidizi wa kisheria. Tuwaombe tu kwa wale ambao hajaweza kufika katika eneo letu hili lililopo Mwana Mashungi Garden, waje kwa wingi, kwani tupo leo na kesho na kesho kutwa kwa ajili ya kuendeleza utoaji wa msaada wa kisheria bure kwa yote ambaye anahisi kwamba ana mgogoro, ana changamoto kuhusiana na masuala ya kisheria, tunamwomba asogee kwa ajili ya kupata msaada huo bure bila malipo yoyote.